Baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 12.9 kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, bodi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori imetembelea kwenye mradi uliopo Kondoa katika pori la Mkungunero mkoani Dodoma, ambapo fedha za Uviko shilingi milioni 672 zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo barabara ambayo ina urefu wa kilomita 57. Mwenyekiti wa bodi hiyo Meja Jenerali mstaafu Semfuko anasema ujenzi wa barabara hizo pamoja na majengo hayo utakapokamilika itasaidia kuvutia watalii zaidi katika eneo hilo la Mkungunero.
Kwa hiyo tunategemea kwamba mwisho wa kazi nzima, baada ya kumaliza hizo kazi zote, kwa sababu barabara wanasema ni mitaro, bila mitaro huwezi kupata ubora. Kwa hiyo tukishakamilisha mitaro yote na kuanzia procedure zote za mwanzo tulizoanza nazo, tupo assured kwamba kuna ubora wote kwenye barabara, kwa sababu tumekaguliwa na project manager ambaye alikuwa mshauri TARURA Kondoa.
Yake ya busara. Fedha hizi zimetumika kwa kusaidia wananchi katika mambo mbalimbali, maji, elimu, na mojawapo ni katika kukuza utalii ambao utaleta manufaa kwa wananchi. Wananchi wataburudika, maka watalii sio wa nje tu, na sisi nao tuburudike. Wananchi wataburudika wakija hapa na familia zao, na vile vile watu kutoka nje watakuja kuona tulicho nacho. Lakini tunataka taifa letu liwe la watu wenye furaha, na furaha ni pamoja na kuweza kutembelea vivutio kama hivi na kujiburudisha. Mimi ni Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko, mwenyekiti wa bodi ya TAWA. Sasa hivi kipaumbele chetu katika haswa pori hili la Mkungunero, kwanza ni kuhakikisha kwamba mgogoro kati ya wananchi na TAWA au na uhifadhi unaondoka. Maana hilo ndio jambo kubwa ambalo tunataka tulifanye. Kisha ya kwamba utalii wa eneo hili unakuwa mkubwa. Jirani zetu hapa watu wa jirani zetu wanapata watalii mpaka 350,000. Sisi tuko karibu kabisa na tuna maeneo mengine ambayo labda ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba utalii wa hapa unaweza ukazidi kiasi hicho na kuweza kupatia nchi mapato makubwa na vile vile kuleta maendeleo kwa wananchi ambao wako majirani wa eneo hili. Kama mlivyosikia, fedha zote ambazo zimetolewa na Uviko ni bilioni 12.9 kwa TAWA. Lakini katika eneo hili tunatekeleza miradi ya milioni 693 ambayo ndio inaendelea na tunategemea itakamilika itakapofika mwezi wa Juni. Na kati ya hayo ni pamoja na barabara, sehemu za ulinzi na vile vituo vya kufikia watalii.
Kwa majina anaitwa Khadija Malongo, afisa mhifadhi mwandamizi na kamanda wa uhifadhi pori la akiba Mkungunero. Karibuni sana katika pori letu la akiba Mkungunero. Napatikana katika wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma kwa asilimia 92 na asilimia 8 iko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto. Kwa sasa tumeweza kuwa na wenzetu wenye viti wa vijiji jirani, ambapo pia uwepo wa miradi hii umetoa fursa ya ajira, ambapo miradi hii yote ni mitatu ambayo tumeipata ndani ya hifadhi yetu inayofadhiliwa na chini ya mpango wa fedha za Uviko. Waajiriwa wa kwanza au wanufaika wa kwanza ni vijiji ambavyo vimepakana na hifadhi hii, ambapo vimenufaika kwa kupata ajira mbalimbali zinazoendelea au zinazotokana na wakandarasi ambao wapo ndani ya pori letu.